Saa chache kabla ya ngoma ya BBI kutamba kaunti ya Kitui ikiongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga, Rais Uhuru Kenyatta naye ametaja kuwa lengo lake la kuwaunganisha Wakenya kupitia ripoti ya BBI ni kama kimbunga na kamwe hakuna atakayesimamisha azimio hilo.
Makosa nimefanya. Na ndipo nauliza viongozi wengi, sasa ni kwa nini mnajaribu kuweka vikwazo? We want the Kenyan people to talk, and that's what BBI ni tu, ni hiyo tu. Ni nini? Kama ni mambo ya representation tutengeneze.
Yakijiri hayo, vurugu zilizuka baada ya maafisa wa kushika doria kuwatimua viongozi wa wadi wanaunga mkono naibu rais kwenye mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta.
Na ndipo mimi nilisema na nikauliza viongozi wote kwa heshima kubwa, jameni, kwa muda tuweke siasa kando, tufanyie wananchi kazi.
Upande wa pili wa naibu rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Nairobi na Kiambu akizindua miradi tofauti ya maendeleo, akitaja kuwa sharti ripoti ya BBI iwe ya Wakenya wala si ya wanasiasa.
Tunaongea vile tunapanga vile kutakuwa na position hii na position ile. Lazima tupange vile pesa itaingia kwa mfuko ya mwananchi kwanza, ndio hii mambo ingine yote itakuwa sawa sawa. Viongozi ni wachache, wananchi ni mamilioni.
Ya kwanza, hatutakula BBI. Baada ya kuambiwa story ya BBI, tunataka chakula, tunataka kazi, tunataka kahawa, tunataka majani chai, tunataka maziwa. Si namna hiyo? Kwa hivyo tupatie story, lakini kwanza tengeneza uchumi yetu.
Na katika mjadala huu tusiweke chuki, tusiweke ugomvi, tusiingize ukabila.
Wakati huo huo, viongozi wa Jubilee wa mrengo wa Tangatanga wakiongozwa na kiongozi walio wengi Seneta Kipchumba Murkomen wametaja kuwa hapo kesho atajiunga na kile kundi linalopigia upato BBI katika kaunti ya Kitui.
We will attend all rallies already scheduled and announced. We shall not and we do not intend to have parallel BBI rallies.
In a nutshell, we are saying, see you in Kitui tomorrow and see you in Nakuru on Saturday.
Hata hivyo, jopo la BBI limetangaza rasmi kuwa wataanza vikao vyao tarehe 5 vya awamu ya pili ya BBI. Angela Cheror, K24, saa moja Wikendi.